Kuna story ambayo inaendelea kwenye mitandao ikimhusu Mange Kimambi pamoja na Wema Sepetu. Hii imekuja baada tu ya Wema Sepetu kufikisha zaidi ya followers milioni 10 kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Naposema followers milioni 10, kama hujanielewa, ni wale mashabiki ambao wamekufuata kwenye ukurasa wako wa Instagram ili wawe wanaona kila kile ambacho unakiweka, kama ni picha, ni video na vitu vingine ambavyo unaviweka, basi wanakuwa wanaviona. Lakini pia kuna biashara hapo, maana unapofikisha wafuatiliaji wengi, kuna makampuni yanakufuata kwa ajili ya kukupa madiri. Sasa kile ambacho kinaendelea baada ya Wema Sepetu kufikisha hao wafuatiliaji kwenye ukurasa wake wa Instagram milioni 10, aliweka ujumbe hapa akiwashukuru mafans, lakini pia akawaambia mkumbuke ya kuwa yeye ndio mwanamke wa kwanza Tanzania au superstar wa kwanza Tanzania kwa upande wa wanawake kufikisha milioni 10 followers, yani kufikisha wafuatiliaji milioni 10 kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa kitu ambacho kimekuja kumuibua huyu wa kuitwa Mange Kimambi, tunafahamu mwanadada huyu amekuwa akiongelea mastaa mbalimbali hapa nchini Tanzania, lakini pia amekuwa akifumbua siri za watu nyingi sana, yani kukitokea jambo basi yeye kuliingilia kati na amejipatia umaarufu kwa njia hiyo. Sasa hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram, japokuwa posti hiyo ameshaitoa, aliposti na kuandika ya kuwa unatamba kwa kufikisha hao followers milioni 10, lakini usikute kwenye bank account hauna hata hiyo milioni 10. Sasa hayo maneno bwana hayakumpendeza Wema Sepetu, na Wema Sepetu kaamua kuja na kuachia ujumbe wake sasa, na yeye akiwa anaendelea na mishe zake, lakini kaandika tena kwenye Instagram na kufuta. Ameandika ya kuwa inakuwaje unaniongelea hivyo, unaweza ukaendelea kuniongelea vilivyobaki, yani unashangaa hao followers milioni 10 tu. Kwa hiyo inavyoonekana Wema, kitendo cha yeye kufikisha followers milioni 10 na kitendo cha kushukuru mashabiki zake, huenda aliamua kushukuru tu kwa kushow love, lakini hiki ambacho kinaendelea kwa Mange Kimambi hakijampendeza na kuonyesha kuwa hao followers milioni 10 kwake si kitu, kwani ustari kwa nao ni mkubwa zaidi ya hivyo. Hebu niachie maoni yako kuhusu hiko ambacho amekiandika Wema Sepetu. Lakini je, unafahamu ya kuwa kafikisha wafuatiliaji hao milioni 10? Hebu mpe hongera hapo Wema Sepetu, manake hiyo ni hatua kubwa sana hasa kwa mtoto wa kike. Okay, hii ni Msasa Media, hakikisha basi umsubscribe ili usipitwe na habari zetu ambazo tunakuwekea masaa 24. Na ulikuwa na mimi Kevohard. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi. Ciao.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.